Katika tutorial zetu za Kiswahili, na leo nimekuja na kitu cha tutorial ya Photoshop, Adobe Photoshop CC 2015. Japokuwa nilikuwa kimya kidogo kutokana na kubize, lakini nimerudi tena na leo nitaonyesha jinsi gani unaweza ukatengeneza poster kama hii hapa hii, japokuwa nilitengeneza ikiwa katika low resolution, lakini nataka nikuonyeshe tu jinsi gani unaweza kutengeneza poster ya mechi ya mpira, na hii itakuwa ni sehemu ya pili ambayo imeadvance kidogo. So bila kupoteza muda nitakuonyesha nilivyotengeneza. Kitu cha kwanza nitafungua new projects, sheka new projects, weka F1, pixel F1 kwa pixel, weka pixel 900. Yep, weka okay. So baada ya hapo nitaenda kwenye crop tool, nitaongeza upana kidogo, yes, kama hivi, weka okay. Kitu cha vingine nitaanza kuweka picha za wachezaji ambazo nilisha kushaziandaa, ambapo nitaanza na kuchukua picha ya Suarez. Baada ya kuchukua picha ya Suarez nitaivuta, nitaipachika hapa. Baada ya kuipachika nitai scale down, bonyeza shift ku scale proportional, ku scale proportional kama hivi. Tia tiki. Okay, baada ya hapo nitafungua tena picha nyingine, nitatafuta Suarez na I mean Neymar, nitaiweka hapo. Nitabonyeza shift, nita scale proportional, nitaiweka hapo hivi. Okay, weka tiki kukubali, sogeza pembeni kidogo. Nitaenda nita open tena picha nyingine ambayo ni Messi. Okay. Okay, Messi nitaiweka hapa, nitaiscale. Suarez, panga vizuri ionekane fresh. Messi mshushe chini. Okay, baada ya hapo baada ya kuweka picha hizo za wachezaji wa Barcelona, nitabonyeza shift kuziselect zote, nitaweka group kwenye group icon, create new group, nitarename group, nitaandika FCB kwa maana wachezaji wa Barcelona. Okay, baada ya hapo nita close hizi layer hizi za nilizozifungua. Nitaenda kwenye wachezaji wa Man City, nitafungua picha ambazo tayari nilishaziandaa. Hizi picha zinaitwa PNG. Kwa nitafungua Aguero, nitaiweka hapa, nita scale proportional, nitaishusha chini, nitaweka tiki, nitafungua tena open. Okay. Raheem Sterling nitafungua, nitaiweka hapa, nitaweka tiki, nitafungua tena nyingine. David Silva nitachukua, nitaweka hapo.
Utaisogeza nyuma. Kuna watermark hapa ya aloitengeneza hii picha, kwa hiyo naifuta hii watermark, naiondoa kabisa. Okay, so itakuwa hivi, bonyeza shift ku scale down. Okay, weka tiki. Baada ya hapo, sogeza ni pembeni kidogo, wachezaji waonekane. Okay, bonyeza control R kuweka rula, kisha wachezaji wote wanakaa katika same level. Ukiona wamepungua kidogo urefu, sogeza juu kidogo. Hakikisha unatengeneza vitu ambavyo viko fresh. Mula mstari huyu msogeze huku, Raheem Sterling akae katikati, sababu ndo mrefu mrefu kidogo. Kitu hapa nachofanya ni kutengeneza kitu ambacho kitaonekana kina muonekano mzuri. Okay. Baada ya hapo kitu kinachofuata nita place, nenda place linked. Baada ya kwenda place linked, nitaenda uwanja, nita place, chukua uwanja, tia tiki. Baada ya kutia tiki, nitaishusha chini mpaka hapa. Okay, nita scale up, naweza shift ku scale. Weka tiki. Baada ya hapo naenda kwenye effects, gradient overlay. Gradient overlay, chagua hii hapa hii, afu white na huku white, lakini katika opacity weka 0, weka okay. Weka okay. Kitu kingine cha kuweka hapa ni ku open UEFA logo, unlock. Baada ya ku unlock, nenda kwenye ufutio, futa uweupe wote. Okay. Baada ya hapo tutaiweka kwenye nani yetu, ipandishe juu, bonyeza shift ku scale down. Okay. Okay, baada ya hapo tutataka tuweke sasa ile ya kuonyesha hapa mechi zinachezwa ni majina ya timu. Kwa ustaarabu kabisa tutachora shape. Baada ya kuchora shape, nitaenda effects, nitaenda gradient overlay. Katika gradient overlay nitaenda nitachagua hii black, nitaweka okay. Nitaenda reverse, nitatoa, nitasogeza hii at least kwenye 90. Baada ya 90, color nitabadilisha hapa, nitaweka dark blue kuonyesha rangi za UEFA. Hapa nitaweka blue, lighter blue, nitaweka okay. Baada ya hapo nitaiscale kidogo. Okay. Bonyeza control J kuduplicate, lakini hii ya juu bonyeza kwenye effects, bonyeza gradient tena, badilisha rangi hii, sogeze hapa hivi, Weka okay, na huku weka white, weka okay. Okay, naenda kwenye scale, scale down, tia tiki. Okay, so baada ya hapo nitaanza kuandika sasa. Hapa nitaandika VS, na VS yako vikubwa 9, nitaiweka VS yangu hapa. Baada ya hapo nitaandika FC Barcelona, double click kwenye T logo, weka white, weka okay, move, move FC Barcelona. Baada ya hapo bonyeza control J, double click, andika Manchester City, Manchester City hapa. Okay, kitu kinachofuata kingine ni kuplace logo. Nenda place linked. Okay, nenda Barcelona, bonyeza shift na scale down, tia tiki. Okay, nenda place linked Man City. Okay, kabla kwenda mbali nenda if rasterize layer. Baada ya kwenda rasterize layer, bonyeza kuondoa weupe pembeni. Baada ya hapo show control, scale mpaka chini, weka hapo, tia tiki. Okay. Okay, baada ya hapo nadhani shalizika. Hapa chini unaweza ukaweka kidude tena cha kuonyesha kwamba mechi labda itachezeka lini. Hiki kidude hakikisha kinakuwa chini ya shape layer zako hizi. Nenda effects, gradient overlay. Ukienda gradient overlay unaweza ukachagua hapa ukaweka hivyo, afu huku chagua hii, hapo ukachagua black kama hivi, ukaweka okay, ukaenda reverse, ukashusha chini, ukaipandisha juu kidogo kama hapo, ivute katikati hivi. Weka okay. Nenda kwenye transparent, punguza kidogo, au unaweza ukaacha hivyo hivyo, tegemea tu na wewe option yako. Kapunguza kidogo, pandishe juu. Gradient haijatulia.
Okay, so baada ya hapo layer naona zimekuwa nyingi, nadhani ni hii. Naenda kwenye hii, naenda kwenye gradient overlay, double click, naenda kwenye drop shadow. Baada ya drop shadow, naenda kwenye distance, no, so kwenye distance, naenda kwenye size ya size, distance punguza ya weka hivyo, kwa distance weka 1, spread 0, size weka 25 inatosha, weka okay. Baada ya hapo naenda kwenye save as, kenda kwenye save as, chagua JPEG, andika poster, save, weka quality hadi mwisho. Kwa hiyo ni kama hivi, poster yetu inaonekana iko clear. Hapa chini unaweza ukaweka time au date ambayo mechi inachezeka. So I hope guys mmeenjoy, mmefurahia.